Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023 aliwasili Volgograd, ambapo matukio mbalimbali yalifanyika. Kubwa zaidi ilikuwa ni kusherehekea kumbukumbu ya miaka 80 ya ushindi wa jeshi jekundu katika vita vya Stalingrad, ambavyo vilikuwa hatua ya mabadiliko ya vita kuu ya Patriotic. Na Putin alishiriki kwenye hafla za ukumbusho siku hiyo ya Alhamis. Aliweka shada la maua katika ukumbi wa utukufu wa ushujaa huko Mamayev Kurgan, na alitoa hotuba kwenye tamasha la sherehe na kisha akakutana na wanachama wa mashirika sio ya kiserikali ya kizalendo na vijana. Sasa nikwambie hivi, Vladimir Putin yako ambayo ameyazungumza, na hapa ndo sehemu pekee ambapo utayapata kwa kina zaidi. Nikwambie Februari 2 ya kila mwaka ni kumbukumbu ya miaka. Nikwambie Februari 2, 2023 ilikuwa ni kumbukumbu ya miaka 80 ya ushindi wa Sovieti kwenye vita vya Stalingrad, wakati wa siku za sherehe huko Volgograd katika vita vya Stalingrad. Vita vya Stalingrad vilifanyika Julai 17, 1942 hadi Februari 2, 1943. Vilikuwa moja vita kubwa zaidi wakati wa vita kuu ya Patriotic kwa suala la ukubwa, muda na idadi ya washiriki. Ilibadilisha sana mwendo wa vita na kutangaza ushindi wa jeshi la Sovieti dhidi ya askari wa Wanazi. Ifuatayo ni yale aliyozungumza Vladimir Putin katika hotuba yake kwenye sherehe hizo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa mapambano dhidi ya Urusi yamedumu kwa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na katika medani ya habari. Anasema kuna dhana kama hiyo inayoitwa siasa za kijiografia. Urusi ni nchi kubwa, kubwa zaidi ulimwenguni katika suala la eneo, na mtu amekuwa akipigana na nchi hii bila mwisho, na wengine walikuwa wakisema jinsi maisha yanavyochosha wakati hakuna mtu anayepigana na Urusi. Huu sio mzaha, haya ni matamshi yaliyotolewa na watu madhubuti wa kisiasa wa zamani wa nchi za Magharibi, Putin alisema. Anaendelea kusema, hii imekuwa sio kila wakati, na mapigano haya yamekuwa yakiambatana na msuguano katika uwanja wa habari. Hii imekuwa hivyo kila wakati katika historia yetu yote, na kinachotokea leo na kuandamana na operesheni yetu maalum ya kijeshi ni kuongezeka kwa mzozo huu ambao umekuwa ukiendelea, rais aliongeza. Putin anasema siku zote imekuwa muhimu kukabiliana na jaribio hili la kuwapotosha watu wetu, raia wetu, hasa na karibu kila mara. Vijana wamekuwa walengwa wakuu wa ushawishi huu, vijana ambao bado hawajui nini kimetokea huko nyuma, ambao labda hawawezi kutathmini hali ya sasa. Lakini hii inawezekana tu kwa adui yetu ikiwa sisi wenyewe tutakaa bila kufanya chochote. Putin alibainisha umuhimu wa mawasiliano ya moja kwa moja kati ya wale wanaoshiriki katika operesheni maalum ya kijeshi na vijana. Anasema, na kwa ujumla tunawaomba wapiganaji wetu kushiriki katika matukio mbalimbali, hasa yale yanayohusu vijana, kwa sababu wanakuja kupigana kutoka sehemu zote za Urusi na wanaweza kushiriki katika kazi ya elimu ya shule, kushiriki katika matukio yaliyoandaliwa na vituo vya elimu ya kati na ya juu, kushiriki katika matukio ya kikanda na kitaifa. Hakika fanya hivyo. Vile vile Putin akaongeza kuwa Urusi haipeleki vifaru kwenye mipaka ya nchi za Magharibi, lakini ina zaidi ya magari ya kivita kujibu vitisho. Wale ambao wanavuta nchi za Ulaya, ikiwa ni pamoja na Ujerumani, katika vita vingine dhidi ya Urusi, wakitoa kauli zisizo na uwajibikaji juu yake kuwa hitimisho la mbele na kutaka kuishinda Urusi kwenye uwanja wa vita. Inaonekana hawaelewi kuwa vita vya kisasa dhidi ya Urusi vitaweza kuwa tofauti kabisa kwao. Hatutumi vifaru kwenye mipaka yao, lakini tuna kitu cha kujibu, na haitakuwa tu kuhusu kutumia magari ya kivita, mkuu huyo wa nchi alibainisha. Putin alisisitiza kuwa kila mtu anahitaji kuelewa hili. Wanaotutishia wanaonekana kushindwa kuelewa ukweli rahisi kuwa taifa letu sote tulielewa na kunyonya mila za watu wetu kwa maziwa ya mama zetu. Kulikuwa na kizazi cha washindi waliotoa damu, jasho na machozi kuunda nchi ambayo tulirithi kutoka kwao, alibainisha Putin. Vile vile akasema raia wa kawaida wa Ujerumani wanakumbuka kwamba wapinga fashisti ndio waathiriwa wa kwanza wa unazi nchini Ujerumani, lakini kumbukumbu hii inaonekana kutoweka kwa wasomi wa Ujerumani. Ningependa kusema na wanakumbuka kwa Ujerumani kwamba wapinga fashisti wa Ujerumani wakawa waathiriwa wa kwanza wa ufashisti wa Ujerumani, Nazism. Na ni vizuri sana kwamba kumbukumbu kama hiyo inabaki kwa raia wa kawaida. Kwa bahati mbaya, wasomi wa kisasa wanaonekana kuipoteza. Raia wa kawaida wa Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani anayeheshimu Urusi na mashujaa walioshinda Nazism kwa heshima. Putin akaendelea kusema, utayari wa kwenda mbali kabisa na kufanya kisichowezekana kwa ajili ya ukweli Umekuwa na unabakia katika damu ya watu wa kimataifa wa Urusi. Upinzani mbaya wa wapiganaji wetu na makamanda wakati mwingine nje ya uwezo wa kibinadamu ungeweza kueleweka na kuelezewa tu kwa uaminifu wao kwa nchi, imani yao thabiti na kamili kwamba ukweli uko upande wetu. Utayari wa kwenda njia yote ya nchi kwa kweli imekuwa na imesalia katika damu sana na katika tabia ya watu wetu na mataifa mengi. Ni utayari huu ulioondoa unazi. Alibainisha kuwa majeshi mawili yalipigana katikati ya jiji lililoharibiwa na Stalingrad kwa siku 200. Anasema, na yule ambaye alikuwa na nguvu kiroho aliibuka mshindi. Mwisho wa kumnukuu Putin. Vile vile Putin anasema Urusi ina marafiki wengi ulimwenguni licha ya juhudi za propaganda zinazounga mkono Magharibi. Anasema tunajua kuwa licha ya juhudi za afisa, propaganda za asili za wasomi wa Magharibi ambazo hazina urafiki kwetu, tuna marafiki wengi ulimwenguni kote ambao pamoja na bara la Amerika, Amerika Kaskazini na Ulaya. Wale ambao wanavuta nchi za Ulaya ikiwa ni pamoja na Ujerumani katika vita vipya na Urusi na hata zaidi bila kuwajibika kutangaza kama accompli fate. Wale wanaotarajia kuishinda Urusi kwenye uwanja wa vita inaonekana hawaelewi kuwa vita vya kisasa na Urusi itakuwa tofauti kwao, na tumejiandaa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko bwana, mara baada ya Putin kuzungumza hayo, msemaji wa ikulu ya rais Dmitry Peskov amekuja mbele ya waandishi wa habari na kufafanua baadhi ya kauli za mwamba wa nchi hiyo Vladimir Putin. Msemaji huyo anasema kauli ya Rais Putin katika hotuba yake kwenye kumbukumbu ya miaka 80 ya ushindi katika vita vya Stalingrad na hotuba yake ya Munich 2007 ni tofauti na itakuwa si sahihi kuzilinganisha au kuziweka katika kiwango. Anasema hapana, hotuba hizo ni tofauti. Peskov aliambia Rossiyskaya alipoulizwa kama hotuba ya Alhamisi itaweka historia kama hotuba ya Stalingrad na itakuwa sawa na hotuba ya Munich. Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye alihudhuria tamasha la sherehe maalum kwa ajili ya kumbukumbu ya miaka 80 ya ushindi katika vita vya Stalingrad siku ya Alhamisi, wakati wa hotuba hiyo alisema wale ambao wanavuta nchi za Ulaya ikiwa ni pamoja na Ujerumani katika vita vingine dhidi ya Urusi inaonekana hawaelewi kwamba vita vya kisasa dhidi ya Urusi vitakuwa tofauti kabisa kwao. Baadaye mchana, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alifafanua matamshi ya Putin akisema kwamba Urusi ina kitu cha kujibu uwasilishaji wa silaha mpya za magharibi kwa Ukraine, na hii inaweza kuhusisha sio tu silaha. Anasema hii ina maana kwamba Urusi ina uwezo na maadam silaha mpya zinatolewa na nchi za magharibi zinaonekana, Urusi itatumia kikamilifu uwezo wake uliopo kujibu wakati wa operesheni maalum ya kijeshi. Mnamo Februari 10, 2007, Rais wa Urusi Vladimir Putin alihutubia mkutano wa usalama wa Munich kwa hotuba ambayo ilitafsiriwa mara moja kuwa ilani kali zaidi kuwahi kutokea tangu enzi ya vita baridi. Hotuba ya kiongozi wa Urusi ilikuwa na athari kubwa. Kwa mara ya kwanza kabisa, Urusi ilielezea mtazamo wake wa diplomasia ya ulimwengu kwa ukali na moja kwa moja. Katika hotuba yake, kiongozi wa Urusi alikosoa utaratibu wa ulimwengu wa unipolar na kuonya juu ya hatari ya matumizi mabaya ya nguvu katika masuala ya kimataifa. Pia aliashiria kutoroka kutoka kwenye sheria za kimataifa kuelekea ujenzi wa kijeshi na mashindano mengine ya silaha. Putin aliangazia shida ya upunguzaji wa silaha za nyuklia, jeshi la anga na upanuzi wa mashariki ya NATO. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kuongezeka kwa usambazaji wa silaha kwa vikosi vya wanajeshi wa Urusi kutaruhusu kushindwa vibaya kwa wanazi mamboleo wa Ukraine, anasema Dmitry Medvedev, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, alipokuwa akizuru AYA ofisi ya usanifu wa kuunda mashine ya Berezhnyak Raduga siku ya Alhamisi. Anasema majeshi yetu mara kwa mara na kwa ukamilifu hupokea aina mbalimbali za makombora. Medvedev aliandika kwenye kituo chake cha Telegram kufuatia ziara hiyo. Katika ofisi ya muundo, Medvedev aliona sampuli za makombora ya kisasa pamoja na kombora la kusafiri la kizazi kipya la KH-69 na kombora la KH-59MK. Anasema ugavi wa aina zote za silaha na zana za kijeshi zitaongezeka kwa kiasi kikubwa mwaka 2023. Hii itaruhusu kushindwa kwa mamlaka ya Kiukraine ya Nazi mamboleo. Hapo awali Medvedev alisisitiza umuhimu wa kudumisha viwango vya juu vya usambazaji wa silaha kwa vikosi vya jeshi. Mnamo Januari alitembelea makampuni mengine ya ulinzi ya Kalashnikov huko Izhevsk na kiwanda cha 61 cha kutengeneza silaha. Mnamo Disemba, Medvedev aliteuliwa na rais kwa wadhifa wa naibu mwenyekiti wa tume ya viwanda ya kijeshi. Baadaye alitangaza kuundwa kwa kikundi cha kazi cha tume kwa udhibiti wa uzalishaji wa silaha zinazohitajika. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Kwingineko, wafanyakazi wa kujitolea kutoka zaidi ya nchi 40 wanatafuta kujiandikisha kuchukua hatua kama sehemu ya OP maalum ya kijeshi ya Urusi. Mwenyekiti wa kundi la We Are Together with Russia, Vladimir Rogov, anasema kwenye redio ya Komsomolskaya Pravda siku ya Alhamisi. Anasema, kulingana na taarifa nilizonazo, watu kutoka zaidi ya nchi 40 wanataka kuja kupigania jambo linaloeleweka na itikadi zinazoeleweka kwa ajili ya maslahi ya pamoja, kuhifadhi jamii ya kitamaduni na mustakabali wa kutosha wa ulimwengu mzima, alisema. Kulingana na Rogov, watu wanaotaka kujiunga na operesheni ya kijeshi wanakabiliwa na matatizo ya vifaa na suala hili linahitaji ufumbuzi katika ngazi ya serikali. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke kwa mmiliki wa kundi la Wagner, kundi ambalo linamfanya kila siku Marekani kulia. Mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner, Yevgeny Prigozhin, Alhamisi anasema kwamba makazi ya Nikolayevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk yamechukuliwa chini ya udhibiti wa vikosi vya Urusi. Nikolayevka ni kama kilomita 20 kutoka Artemovsk, Kiukraine wanaita Bakhmut, kijiji cha Sako na Vazent ambacho kulingana na huduma ya vyombo vya habari vya Prigozhin kilichukuliwa kikamilifu chini ya udhibiti wa majeshi ya Kirusi mnamo Februari 1 na iko karibu. Mapigano makali yanaendelea katika eneo la Artemovsk. Hapo awali kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin aliripoti kwamba vikosi vya Urusi vinachukua hatua kwa utaratibu kukata njia za usambazaji kwa kundi la wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo hilo na kuziba. Pia aliripoti kuwa mapigano tayari yalikuwa yakiendelea nje kidogo ya jiji, moja kwa moja katika vitongoji vilivyoshikiliwa na vitengo vya Ukraine hivi karibuni. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.